Nilizungumza hili jambo ya kwa hii muguka, tunaomba wale wenye kuuza hii kitu inatuumiza. Nilikaa chini na hawa wenye kufanya hii biashara yote, nikamwambia hamwezi kuwa mnatuuzia watoto. Nikawarai na nikazungumza nao. Mara ya pili nilipoweka mguu wangu chini zaidi, nikajiwa na viongozi kutoka Meru, nikajiwa na viongozi kutoka Embu, wao wenyewe wakaweka jopo tena, jopo la watu kutoka Embu, watu kutoka Meru, mimi nikawapatia maafisa wangu, tukasema peaneni notice kwa zile sehemu zote ambazo kwamba zenye kuuza nje ya sehemu ya ibada, nje ya sehemu ya shule, tuweze kuheshimu hadhi za watoto wetu. Nilipoweka tu sahihi namna ile, kaunti zote ziliweza kukubaliana na mimi, na wala si kaunti za pwani peke yake. Tumezungumza na tukasema ya kuwa hatutaki, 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 tuleteni viazi. Kwani is it a must for us just to be consumers of all bad things? No, I refuse to be a governor who's going to be judged based on that. The president only requested for two things. Akasema kwa nimesikia upande wenu na nimesikia upande ule, upande ule wameenda kusema ya kuwa muguka inafaa, na wale ambao kwamba ni wetu wamesema haifai, wakasema wakae chini wale mascientist wetu na wao. Kisha akaomba tu akasema, ili tuweze kuzungumza na kuelewana, sisemi ya kuwa mukubali ama mukatae, lakini muonaje mukae na wenzenu muelezee, yani kikao tu kuweza kukaa, haimaanishi ya kuwa tumelazimishwa. As it stands, not just Mombasa, but I believe in kaunti zote, our stand remains very, very simple. You can't force us. We refuse.